Sana. Karibu ndugu yangu Kogele. Makofi. Karibu. Ehe.
Imarisha vikundi vya kina mama viokoe kabisa. ODM fire, Mwakulonda fire, na Raila fire, Azimio fire. Ae, Msambweni ni bwana Mwakulonda, unaweza tega sikio uyaweke akilini, nayokwambia tena uwe na makini. Mwakulonda mjumbe wetu tumpendaye, imarisha vikundi vya kina mama viokoe kabisa. ODM fire, Mwakulonda fire, na Raila fire, Azimio fire. Ae, Msambweni ni bwana Mwakulonda. Ae, bunge wetu wendo tunakulonda, unaweza. Ano baba ye, ano mayo, ano baba ye, ano mayo. Na elimu bora naiboresha ye Mwakulonda, na walemavu wasiojiweza anatunza. Mwakulonda ye, ye, kura zeumbe ye, Mwakulonda ye, ye, kura zeumbe ye. Yes, tunasafiri na Ali Hassan Mwakulonda, ndio jembe la kazi.
Msambweni ni bwana Mwakulonda. Ae, bunge wetu wendo tunakulonda.
Mkokwani hai! Hapa Kwale kila mtu atapewa shilingi 4,000 wachukue kura yako. 4000 kura yako iende. Kwa hivyo akija hapa, hiyo ni hoteli, enda pale, chukua hiyo pesa na usiseme asante, mwambie rudi tena na rudi na tena. Na hiyo pesa weka kwa, nyua kitu kwa tumbo, sio kwa roho. Kwa roho wachia Raila Amolo Odinga na timu yake. Kwa kwani hai Mwakulonda hai, asanteni. Hawa wakuchagua Mheshimiwa Mwakulonda, enda shika kwao, weka mfereji ya maji ije mpaka hapa, wao watu wa Mkokwani wakunywe maji safi. Wanataka maji safi nini? Asubuhi sana.
Sawa, kesho itabidi tuende.
Mheshimiwa Mwakulonda, hawa wanakuchagua kama mbunge, lakini ukienda pale usihame kwenu uende kule kuishi kule Mombasa, kule Nyali, ishi nyumbani. Na hapo nyumbani Mheshimiwa Mwakulonda, nunua sufuria, nunua sahani, nunua meza, nunua viti. Hawa wakija pale wapate chakula wakule pia asubuhi. Na ufunge mlango, ujue kwamba hapa Mkokoni hapa hivi pia kuna Wajaluo. Ukifunga mlango mpaka wewe na mawe mpaka ufungue mlango. Mheshimiwa Mwakulonda, hawa wamefanyia kitu cha maana sana leo. Kwa kuja hapa baada ya kwenda kwa shamba. Chukua watu wawili hapa uandike ofisi yako, wakija pale wanapata mtoto wa Mkokwani. Au namna gani? Ama ni kosa? Mheshimiwa Mwakulonda, kule Nairobi Raila mzee atakuwa na kazi ya kupea watu. Zile nafasi zako za kazi ambazo una yako. Tafadhali fanya mpango pia hapa. Watoto wa hapa pia waende kule Nairobi, wafanye kazi Nairobi, waletee hawa pesa. Mheshimiwa Mwakulonda, watoto wetu wanaenda kule Arabuni, wanateseka, wanapigwa, wanauawa. Weka sheria. Ukienda kule ulindwe na nini? Na sheria. Au namna gani? Wanateswa, wateswi. Mheshimiwa Mwakulonda, wewe ni mbunge wa Kwale yote. Awe Mgeyenge, awe Mdigo, awe Mchonyi, awe kabila lote. Linda hawa na muishi vizuri. Hawa ni dhamana kwenu, wanawasaidia kwa hali na mali, wanafanya nini? Saidia nyinyi. Ya mwisho, Mheshimiwa Mwakulonda, siku ya kuapishwa kwa baba kule Nairobi, na kuomba chukua basi, chukua basi, Mheshimiwa Mwakulonda, na basi tatu, leta basi hapa, weka wazee basi yao, Vijana basi yao, wamama basi yao, waende Nairobi, waende waone State House inakaa namna gani. Au namna gani wote na Mkwakwani hai. Mkwakwani hai. Nasikia kuna mbunge bwana kazi anafanya peke yake ni moja peke yake. Kusema Mr. Speaker, I vote yes. Mimi pale nimesimama sijatafuta kura kwa sababu babangu anatafuta kura. Lakini kama sio hivyo, niko na elimu ya kutosha. I have masters. Nimefanya ualimu, fanya sheria, yani ile unataka nataka gani hiyo? Naweza fanya hiyo yote. Nilifanya kazi kidogo hapa Ukunda hapa. Mimi nilitoa ofisi ya NSSF pale juu, nikapeleka pale chini, mahali kuna magari pale. Nilikuwa mkubwa wa NSSF hapa Kwale. So sio mahali ambapo nilikuwa, mahali ambapo najulikana, mahali ambapo na watu wangu. Kwa hivyo nawaomba watu wa Mkwakwani, je, mko tayari mia kupigia watu kura? Wangapi wanapigia Mheshimiwa Hamadi Idi Bwanga kura bwana? Vijana mnapigia nani kura nyinyi kule? Wangapi wako tayari hapa kupigia Mheshimiwa Hassan Mwakulonda kura? Mwakulonda waona? Haya, njoo hapa. Wewe jamaa wa muziki, kuwa tayari muziki, mtu muziki hapa. Nataka kuona kama unajua hapa kuna ngoma